Hii leo basi najiunga na Mureithi Nabea ambaye pia ni mjumbe wa soka hapa Eastern Na mhariri wa michezo hapa Standard ambaye pia ni rafiki yangu Robin Toskin.
Pakistan.
Mjumbe pia. Mjumbe wa michezo.
Wewe si mjumbe, ni mshikadau. Karibuni sana.
Ashukuru sana.
Asante.
Pengine tuanze naye Bwana Mureithi. Je, kikao hicho kilikuwaje?
Kikao kilikuwa kama kawaida. Hiki kilikuwa ni kikao cha tatu kwa msimu huu ama kwa uongozi wa ofisi ambayo iliyoko. Na kwangu mimi ilikuwa ni kikao cha kawaida tu.
Ni yapi yalijiri? Manake ukiangalia sehemu hizo zao ni kana kwamba kulikuwa na maoni mseto. Anasema ni kana kwamba unajua kila saa kila mwambangozi anavuta upande wake, wanasema kulikuwa hivi, mwingine anasema kulikuwa hivi, wengine wetu hatukuwa. Kwa hivyo kulikuwaje? Ni yapi haswa yaliyojiri?
Sisi tukisema utasema pengine tunajivutia mwamba kwetu, lakini umesikia kwa mkubwa wa polisi alivyosema ya kwamba security ilikuwa ya kutosha na hata mkutano mwenyewe ukiahirishwa yeye hajajulishwa. So wale waliotakiwa kuweka usalama waliokuwa na kwa wingi sana, na mkutano ulikuwa sawa sawa.
Toskin, najua nimeona jalada lako, hizo ndio habari ambazo zimegonga vichwa vya habari hapa Standard.
Naam. Kweli. Naam.
Hii kikao hicho kulingana na mizani wewe ulikionaje?
Nafikiria kulikuwa na changamoto kadha wa kadha.
Naam.
Tulivyoarifiwa kuwa mkutano huu AGM yao ilikuwa iwe na wawakilishi 78. Lakini tulivyoona katika kanda hizo za video na pia taarifa ambazo zilikuwa zinachipuka kutoka sehemu ile ya Sameta Lodge iliashiria kuwa kulikuwa na watu zaidi ya 78 ambao tulikuwa tunajua na tunajua kuwa katika ile constitution yao wanajua kuwa delegates ni idadi ni ngapi, 78.
Naam.
Kwa hivyo nafikiria rais wa FKF alivyosema pale kuwa hangeweza kuhakikishia kila mtu kuwa kutakuwa na usalama wa kutosha, hivyo ndivyo aliweza kusitisha ule mkutano. Lakini nafikiria shida hasa ni zile siasa zao. Sote tunajua tunajua kuwa miaka hizi zote ambazo tumekuwa katika ulingo huu wa spoti, FKF wamekuwa na shida kadha wa kadha.
Kuna tumbo joto sasa kwa sababu ya uchaguzi. Naam. Naam.
Nafikiria sasa imefikia wakati ambapo lile jipu litalipuka sasa, litapasuka na ilipasuka kule Sameta.
Ni kana kwamba lishalipuka sasa.
Kulingana na mambo ambayo yalitendeka ni kuwa sasa nafikiria kuna tashwishi tukielekea katika zile elections za jamaa.
Naam, Toskin, je, wahisi kwamba pengine ilikuwa ni bora kupeleka kikao hiki kikubwa cha hadhi ambacho nchi nzima walikuwa wanakitazamia sana, wanakisubiri? Ilikuwa ni vyema kupeleka Kisii ama kingefanywa pengine Nairobi?
Wajua ile constitution ya FKF inasema kuwa FKF imesajiliwa katika Jamhuri ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo wakiwa na kikao inaweza ikafanyika Nairobi, Kisii, Mount Elgon, North Eastern, hata pia kule Lokitaung, kule Turkana.
Wanakipeleka mahali popote pale.
Kwa hivyo ilikuwa ni jukumu lao kama washikadau, kama maafisa ambao wamepewa uongozi waendeshe mpira hapa Kenya, wadumishe amani ili watengeneze mambo yao katika ule mkutano.
Mureithi, je, katika kikao hiki mlikuwa na maudhui yote, mlikuwa na any objective kama mmeambiwa haya ndio mambo ambayo mtaenda kufanya kule Kisii, ama mlienda tu kikao?
Kulikuwa na notice ya ule mkutano tuliotumiwa miezi miwili iliyopita, hata kama haikuwa kamilifu, sababu haikuwa na financial report, haikuwa na president's activity na pia haikuwa na budget. Na pale tulitakiwa tuende tupitishe hiyo budget, tulifaa tupitishe hiyo financial na pia hiyo report.
Sasa mpata notisi nyingine kuambua kikao kingine kitakuwa lini na ni wapi?
La, rais kama umeona alisema ya kwamba watakaa na neki kisha waweke mkutano mwingine. So tunasubiri tu tuone ile siku watakayoweka. Lakini sisi kwa wale ambao tulikuwa tunaona hakuna tatizo lolote, tulikaa na tukatengeneza kamati dogo ambayo inafaa sasa tuitishe mkutano sisi wenyewe. Kesho tutaserve notice ya kuitisha mkutano wa special general meeting, sababu hatuwezi tukasubiri bila mwelekeo.
Nyinyi kina nani? Kwa sekunde 10 hivi.
Sisi ni tawi kama 13 na vilabu zile za Premier League tulikuwa wajumbe zaidi ya 40 wale ambao tumesign hiyo petition.
Toskin, nitachukua habari za uchanjaa uga wa San Siro kisha turejee kwako unieleze, je, mwelekeo sasa ni upi?
Naam.
Si sawa?
Hao watu wa FKF pengine wangepoteza fahamu alafu wafanye vitu kikatiba.
Na Toskin,
Naam.
tukisalia tu bado katika masala ya huu uchaguzi na yaliyojiri katika kaunti ya Kisii, je, pengine mwelekeo ni upi?
Nafikiria ni inafaa FKF na washikadau wote ambao wako katika ile ofisi wako na hatamu ya uongozi hadi mwisho wa Oktoba ama pengine mwisho wa Novemba, wafuate katiba yao, kwa sababu tunajua wamekuwa na AGM tatu.
Naam.
Hii ingekuwa ya nne ya mwisho pengine. Lakini inakuwaje sasa wakati huu imeibua hisia tofauti ama hisia kuwa kuna jambo mbaya ambalo litatendeka.
Hisia.
Na kwa hivyo lazima wazingatie sheria. Sijui wakati Nabea Mureithi hapa anaposema kuwa wameunda kamati ambayo itaangalia ama itaitisha mkutano, sijui kama iko katika ile constitution yao, katiba ile yao, na kama haipo katika ile katiba inaonyesha kuwa bado kutakuwa na msukosuko na haitakuwa vema wavunje katiba yao ili kujaribu kutafuta pengine suluhisho.
Kamati, naam. Katiba ile yao.
Lazima wafuate mwelekeo wa katiba.
Naona Mureithi ana stakabadhi nyingi sana. Katiba inasemaje? Maanake kikao cha dharura kinaitishwa kisha
Katiba inaturuhusu sisi kama matawi tuandike barua, tumwandikie katibu mkuu kama tunataka mkutano kama huo. Kwa hivyo kwa katiba, nikimjibu ndugu yangu Toskin, inaturuhusu kabisa kufanya hivyo na tunafuata katiba. Kama hatufuati katiba, tulikuwa quorum ya kutosha sisi kuendelea na ule mkutano. Lakini katiba yetu tulipoenda kuiangalia ilituambia kwamba lazima NEC wakuwe ndani ndio mkutano wetu uendelee.
Na katiba hii, naam,
Ambapo pengine nimuulize kwa sababu chairman au president wa federation alitoa statement akasema tutarudi kule Nairobi tuketi chini kama NEC alafu tuamue siku nyingine. Kwa nini mnakuwa na haraka mapupa ya kuanzisha ile kamati ilhali mwenyekiti wenu amesema kuwa kuna mipangilio?
haraka, maanake ni kama kuna mipangilio pengine inafaa kufuatwa.
Sisi tukiangalia pale sababu iliyopeanwa kuahirisha ule mkutano haituridhishi sisi, haturidhiki na ile sababu. Na kwa hivyo hatuoni ni kama kweli ana nia ya kuita huo mkutano. Kwa hivyo sisi tukasema sababu hatutawezi subiri bila kujua mwelekeo, sisi wenyewe tujipe mwelekeo.
Mureithi, pengine kukatize, jambo kama hili likifanyika, huwa katiba inasema kwamba mmepatiwa pengine kipindi cha muda gani ndio pengine muitishe kikao kingine?
Tatizo kubwa ni kwamba katiba yetu hairuhusu mtu asimamishe mkutano kwa sababu ya usalama. Na tuliposoma tukapata hiyo haiwezi kuwa sababu, tukasema sasa sisi wenyewe tutachukua mwelekeo tuweze kuonesha maelekeo Kenya. Sababu kitu kubwa hapa ni kwamba kuna kura ya shirikisho mwaka huu na kuna mtu ama watu ambao wanawania kuongeza muda wao kwa kutumia maybe kuongeza muda wao kwa hii mikutano mingi mingi, tutaita mkutano kesho, kesho kutwa ambao uji, kisha siku ile utakuja waseme sasa kulingana na ile ratiba iko election itawezekana wakati huu.
Toskin, sekunde 5, maanake naambiwa na mwelekezi wangu Joan sina muda, sekunde tu 5 pengine.
Naam. Nafikiria FKF ni jukumu sasa ya kiongozi wao Sam Nyamweya kuonyesha ile tunasema katika lugha ya Kiingereza sound leadership.
Naam.
Afuate sheria, ahakikishe ama ahakikishie wapinzani wake kuwa atafuata sheria, kwa sababu sheria isipofuatwa pengine tutarudi katika zile miaka za giza mwaka 2005 hadi 2011 ambapo hatukuwa na uongozi hususan wakati huo.
Naam,
Nafikiria sasa lazima mketi chini mfuate katiba yenu.
bila shaka. Na Mureithi na Toskin, nashukuru sana kwa kujumuika nami katika makala ya UTESI UGANI. Angalau umewasaidia wapenzi wetu angalau kuwatoa taka katika masikioni kuhusiana na yale yaliyojiri Kisii, sio?
Nashukuru.
Naam, ni hayo tu niliweza kuandalia mpenzi mtazamaji, hadi wakati mwingine basi, kwa heri. Aisha Chizuga ajiandaa kwa habari mwendo wa saa 1.